Hello everyone, my name is Anjella. Nadhani wengi walikuwa wanaona ukimya wangu. Leo nadhani niwape taarifa mjue kidogo ambacho kinachoendelea. Nilikuwa nahangaika na matibabu ya mguu kwa sababu ulikuwa tayari umeshaanza kuwasha na unatoka malengelenge, kwa hiyo inabidi niwahi hospital sije kaniletea matatizo mengine. Na pia nimeona, nashukuru kwanza Mungu kwa sababu ile hali imeisha. Sasa hivi niko sawa. Kwa nahangaikia tu uvimbe uishe, natafuta matibabu mengine. Lakini pia nimeona nikikaa kimya hali inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nimeona niendelee kutoa kazi huku nafanya matibabu kwa sababu wengine ndo mategemezi, si ndo vichwa familia. Sasa ningeomba niwape taarifa kwamba kesho naachia kazi, inaitwa Blessed. Naomba usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube na katika digital platform.
Naam, kama ulivyosikia hapo ni kwamba Anjella bwana ameamua aweke wazi. Anjella ameamua aweke wazi na kuwatoa hofu mashabiki zake kutokana na ukimya ambao ulikuwepo kutoka kwake kwa muda mrefu sana. Ni kwamba Anjella alikuwa yuko kimya na watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba sababu ni nini, wengine wakiwa wanadhania kwamba labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamfunga kimkataba ambao ameuvunja pale Konde Gang, lakini kumbe mambo hayakuwa hivyo. Kama mwenyewe hapo alivyoelezea ni kwamba matatizo ya mguu ndo yalikuwa yanamkabili, lakini mpaka sasa hivi bado anaendelea kutafuta matibabu, lakini akaamua aachie ngoma kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anaweza kusustain maisha, anaweza kuendelea ku survive au kulisha familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ameamua awe anaendelea kuachia ngoma huku akiendelea na kusolve matatizo ya mguu. Anadai kwamba hali ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba mguu ulikuwa unampa maumivu, miwasho, kuvimba pamoja na malengelenge na vitu vingine kama hivyo, lakini ameshaanza kupata matibabu kwa hatua za kwanza. Hali imepoa, hali imetulia, imekuwa shwari, lakini sasa hivi anataka afanye jitihada sasa za kwenda kupunguza ule uvimbe wa mguu wake. So hicho ndo kitu ambacho Anjella amezungumza, na track imeshaachiwa mpaka sasa hivi ipo katika digital platform zote, na mapokezi ya ngoma hiyo ya Blessings ya Anjella bwana yamekuwa ni mazuri sana, kutokana na kwamba hata views kule YouTube wamekuwa ni wengi, kwa sababu sio kitu cha kawaida sana. Tunafahamu kwamba hizi audio huwaga zinaendaga slow sana. Kwamba audio vision za nyimbo za wasanii huwaga ziko slow mara nyingi, tofauti na video vision. Mtu akitoaga video huwaga video zinafanyaga vizuri kuliko audio, lakini kwa upande wa Anjella ukizingatia na level ya yeye alipo na jinsi ambavyo track yake hiyo ya Blessing ilivyo perform, inaonyesha kabisa kwamba imefanya vizuri na imepokelewa vizuri, kutokana na kwamba Anjella bwana ngoma yake ndani ya masaa 23 hivi ilikuwa tayari na views zaidi ya 113,000. Umeona? Ngoma ya Blessings ya bibie Anjella imekuwa na views wengi kiasi hicho, kitu ambacho inaonyesha kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba Watanzania walikuwa wamemiss. Watanzania walikuwa wanasubiri kweli kweli, bwana, walikuwa wanamsubiri Anjella atoe ngoma, atoe kazi na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana hiki ni kitu kizuri sana kwa Anjella. Umeona bwana? Na ngoma yake imefikisha views hao ndani ya muda mfupi, lakini sio tu kwamba imefikisha views hao ndani ya muda mfupi, ni kwamba sasa hivi ukipita katika trending tab huko YouTube, basi utakuta ngoma hiyo ya Anjella ina trend. Umeona? Ina trend namba 6 hii ngoma. Sasa hivi ina views zaidi, ilikuwa na views 113,000, sasa hivi ina views 116,000 ikiwa na siku moja sasa hivi, na ni lyrics video tu ya huo wimbo wa Blessings kutoka kwa King Anjella. Bado hajatoa official video, nadhani official video inaweza kafanya poa zaidi. Kwa mujibu wa tunavyoangalia hii cover photo inaonyesha kabisa kwamba official video tayari imeshatolewa. Sorry, imeshashutiwa yani. Project iko tayari, bado tu kuwa released. Na ndio hivyo ngoma ina trend bwana. Namba 1 kwenye upande wa music sasa hivi ngoma ya Mbosso ndo ina trend namba 1. Ngoma ya pili, ngoma ya Mbosso inaitwa Amepotea ikiwa na wiki 3 ikiwa na views milioni 3.2. Alafu ngoma namba 2 ni ngoma ya Nandy inakwenda kwa jina la Falling ambayo hii imetoka wiki 2 zilizopita ina views milioni 1.5. Lakini pia vile vile namba 3 ni ngoma ya Marioo inaitwa Tomorrow ambayo imetoka wiki 2 pia ikiwa na views milioni 1.3. Hizo zote hizo ni official music video. Hizo zote hizo ni music video by the way.
Nandy ya kwake ni lyrics video pia, lakini imekaa kama music video. Ukija kwenye namba 4 ni ngoma ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la Marioo, ameshirikiana na Aba, ngoma inaitwa Lonely ambayo ina wiki tatu ikiwa na views milioni 1.3. Lakini namba 5 ni ngoma ya Zuchu inaitwa Utaniua ambayo yenyewe pia imetoka mwezi uliopita ikiwa na views milioni 6 na laki 3. Alafu namba 6 ndo ngoma ya Bibi ya Anjella ikiwa ina siku moja tu tayari ina views 116,000. So hivyo ndivyo jinsi gani ngoma hii imekuwa na mafanikio. Unaona kabisa kwamba yuko katika top list ya wasanii ambao wamerelease kazi zao hivi karibuni, which is good na ni kitu kizuri kiukweli in general ukikiangalia kwa undani zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile nataka tucheki hapa Nataka pia tucheki baadhi ya vitu vingine ambavyo vimehappen kutoka kwa Anjella. Bwana, kuna mambo mengi kweli kweli. Watu pia wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja kwanza tucheki hapa comment na jinsi posti huko mitandaoni zimekuwaje. Kwa mfano kuna mtu amepost hapa amesema kwamba bwana Anjella ameachia wimbo wake wa kwanza kabisa tokea alivyokuwa nje ya lebo ya Konde Gang. Naamini kwamba watu wataendelea kumsupport azidi kufanya vizuri na kufikia ndoto zake. Na yeye mwenyewe pia alipost akasema kwamba baada ya ukimya mrefu bila kutoa wimbo wowote, nimeamua niendelee kufanya kazi huku naendelea na matibabu ya mguu wangu. Naomba support yenu. Hicho ndio kitu ambacho Anjella alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja tucheki maoni ambayo yamejitokeza. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja kumpa pongezi, kumpa moyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano kuna mtu hapa mkali wenu ameandika kwamba pole sana mpenzi, we love you a lot and will support you until the end. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana my queen. Kuna mtu amesema kwamba tunakupenda sana dada. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana tunakubali sana lakini pia vile vile pole kwa yote aliyokukuta. Kuna mtu mwingine amesema bwana nenda kwanza ukamalizie matibabu dada yangu, achana na mambo ya mziki maana atakaye hayatakusaidia chochote. Umeona? Huyu ameandika hivyo. Sasa mziki hautumsaidia chochote vipi bwana, wakati ukizingatia kwamba mziki ndio chanzo cha revenue kwake. Yaani mziki ndio kazi yake. Mziki ndio biashara yake na ndio chanzo cha yeye kujipatia fedha. Unasemaje mziki hautumsaidia chochote? Huyu ni mtu amekuja comment hapa, nimeamua tu nimjibu chap chap, lakini tumejadili, yani tumefanya kama tuna discuss hii issue kwa sababu kitu ambacho alichosema hapa kilikuwa hakija make sense. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Chokora Msafi amesema kwamba bwana naona sasa hivi mwili umepungua, rudi kwa Konde bwana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana jamani, ni hivi ni wewe ambaye una okay. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba Anjella, ulizia gharama za kurekebisha huo mguu, ukae kama watu wengine, then share na sisi tuwekee gharama juu ya meza na lipa namba tukuchangie. Umeona watu wamekuja kuweka suggestion au maoni yao kumuhusu Anjella kwamba kama vipi aulize gharama zote za matatizo ya mguu wake kuweka sawa, and then baada ya hapo aje aweke gharama, yani atangaze gharama ni shilingi ngapi na lipa namba watu waweze kumchangia. Umeona? Umeona michongo inavyoenda bwana, watu wanatamani sana binti afanye vizuri na aendelee kufanya mziki, yani kusiwe na kitu chochote kile, kikwazo chochote kile ambacho kinaweza kikamzuia yeye kufikia ndoto zake. Hiyo ni jinsi gani Watanzania sasa hivi wamekuwa na moyo wa kusupport wasanii wao. So it is what it is. Ngoma imetoka, ngoma imefanya vizuri, itazidi kufanya vizuri hopefully. Na pia vile vile tumeisikiliza, tumeshaizungumzia katika video zilizopita, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba ngoma iko vipi na potential gani na mambo ambayo mule ndani ameyaimba yanahusiana na nini. Lakini pia vile vile tunasubiria music video, official music video itatoka lini. Pia vile vile tutafanya uchambuzi kuhusiana na hiyo video. Kwa sasa hivi weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.